Kila mwaka ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3, dunia nzima wamekuwa wakiadhimisha siku ya wanawake duniani na kuja na ujumbe mbalimbali kwa ajili ya wanawake, lengo likiwa ni kushajiisha wale wanawake ambao wapo nyumbani na wengine wakiwa katika shughuli zao za kila siku. Lakini leo ndo siku yenyewe ambapo walimu mbalimbali kutoka katika chama cha walimu ZATU Zanzibar wamezungumzia siku ya wanawake kwa kutoa mitazamo yao tofauti tofauti, kwa kusema kuwa mwanamke bila kuwezeshwa anaweza, kinachohitajika ni kupewa mashirikiano tu na sio vinginevyo. Tuwasikilize.
Kama mwanamke, kwanza na furaha na faraja kwa kuifikia leo siku ya wanawake, kwa sababu ni siku adhimu kwetu na ni siku muhimu kutokana na tukio ambalo limetokezea kule nchini Marekani, kama tunavyojua, la kuteketezwa kwa moto kwa wanawake ambao wamegoma kufanya kazi kiwandani kutokana na changamoto ambazo zinawakumba. Kwa hiyo tunaona kwamba siku yetu hii ni siku adhimu kwa sababu tunapata kuzungumza yale ya kwetu, yale yanotukabili, na basi wale wanaume au wale wanawake ambao, maana tuna baadhi ya wanawake ambao wana tabia za wanaume, basi kuweza kuacha au kuweza kujifunza kutokana na yale ambayo tunayazungumza.
Adui wa mwanamke ni mwanamke, kwa kiasi fulani naweza kukubali, na ninakubali kwa sababu hii kutokana na kukosa ile awareness, wale wanawake wenyewe kutokuwa aware. Na hii inakuja kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, hasa inapofika wakati ule wa mwanamke anapoamua kujitokeza kugombania katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa sababu tukitaka tusitake, ndio uhalisia. Kama utamchukua mwanamke na mwanamme ukiweka pamoja wa compete katika zile qualification zao, wanawake wengi wanakuwa wako juu kisifa. Sasa lakini ili yule mwanamme aweze kumshinda yule mwanamke, ndo hapo anapowatumia sasa wanawake wenziwe kwa ajili ya kumdiscourage yule mwanamke asifike katika ile level ambayo anayotaka. Kwa hiyo kwa upande fulani ninaikubali hiyo kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, lakini huyo mwanamke anakuwa adui indirect, sio direct. Ule uadui unatengenezwa na mwanamme ili yule mwanamme asiweze kushindwa na yule mwanamke. Kwa hiyo awareness inahitajika kwa wanawake wajue hilo kwamba wanaume kama ni chachu au ngazi wanaopandia kwa ajili ya kuwa discourage wanawake washindwe kufika juu.
Ushauri wangu au maoni kwa wanawake, kinachotakiwa ni mshikamano na ushirikiano na kuwa kitu kimoja ili waweze kusonga mbele na maendeleo, wawe sawa kama wanaume katika kazi mbalimbali za kulijenga taifa letu.
Unadhani wanawake wana mchango gani katika jamii yetu ya sasa hivi?
Wanawake wana mchango mkubwa kwa sababu wanasema unapomwelimisha mwanamke na ukimpa haki zake zote, basi ni sawasawa na kuelimisha jamii nzima katika taifa.
Akizungumza wakati akifungua kongamano la siku hii ya wanawake duniani kote, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Bi Tabia Mwita amewataka walimu kuchukua majukumu ya ziada kwa kuweza kuwalea watoto vizuri, hasa wanawake, ili kuweza kuwatengenezea kujiamini na kufanya kile kinachostahili katika jamii yetu leo na hata baadaye.
Ndugu walimu, nachukua fursa hii kutoa wito kwamba kazi ya ualimu ni kazi ya wito, ni kazi ya thawabu kama walivyo madaktari na fani nyingine ambazo ni nyeti. Tujitahidi sana walimu kuchukua majukumu ambayo ni majukumu ya ziada. Nitasema mwalimu ni mlezi, mwalimu ni msimamizi, mwalimu ni askari, mwalimu ni mlinzi. Tukumbuke kwamba walimu wanafundisha watoto kuanzia nasari, primary, sekondari hadi elimu ya juu. Ukisema mwalimu unachukua jukumu tu la kukaa darasani ukafundisha na kutoka, hiyo haitoshi. Watoto wana mambo mengi sana ya ziada, wana matatizo ya kifamilia, wana matatizo ya kisaikolojia. Kwa hivyo walimu, hasa walimu wanawake, ni kuombeni sana tuendelee kuwalea watoto wetu huku tukitegemea zaidi ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba leo Siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2021, siku ya wanawake duniani, kongamano letu lililoandaliwa na Chama cha Walimu la siku ya wanawake duniani nimelifungua rasmi.
Kauli mbiu katika kongamano hili la siku ya wanawake duniani inasema janga la corona isiwe sababu ya kurudisha nyuma maendeleo ya mwanamke. Hivyo Seif Mohamed Seif ambaye ni rais wa chama hicho cha ZATU anaelezea kilichowapelekea kuja na ujumbe huo mahususi, lakini pia anatoa wito kwa wanawake.
Kwamba kwa sasa kinachozungumzwa na kinachukua nafasi kubwa katika dunia ni corona. Kwa hiyo sisi tumeona kama ni chama cha walimu, basi tuseme kwamba corona isiwe ndio sababu ya kwamba mwanamke asiweze kufanya shughuli zake za kimaendeleo ambazo zitasaidia kumtoa hapa alipo na kumpeleka katika sehemu nyingine. Unajua wengine corona anachukulia kama ni magonjwa makubwa, kwa hivyo anajifungia ndani, hawezi kufanya shughuli zote za kiuchumi. Kwa hiyo sisi chama tunaona kwamba pamoja na kuwepo kwa hiyo corona, tunalazimika kwamba tuchukue tahadhari, lakini na shughuli za kiuchumi ziendelee kwa maisha yetu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ungependa kumpa mwanamke ujumbe gani kupitia siku hii ya wanawake duniani? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.